Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tunaendelea na sehemu ya 4 ya ushuhuda wa Guy Christ Lukubika kutoka Kongo. Sherehe za kanisa kwa heshima ya malkia walioanguka. Mwanashetani huyu wa zamani anafichua baadhi ya mikutano na sherehe za kila mwaka zinazofanyika katika ufalme wa mwisho wa Lusifa kwa heshima wa malaika walioanguka. Katika nyakati za kale, wanadamu walikuwa wakiabudu malaika hao walioanguka kama miungu katika matambiko, katika dhabihu za wanadamu, katika desturi, katika mila na katika sherehe. Mimi ni Guy Christ Lukubika. Nilikuwa mpiga mieleka wa Kongo mwenye jina la utani, mchezaji mieleka wa Marekani. Kwa neema ya Mungu, mimi leo ni mwinjilisti. Nilikuwa namtumikia shetani, lakini leo namtumikia Bwana Yesu Kristo. Katika huduma yangu kwa ulimwengu wa kishetani uitwao Abracadabra, Cosmic Pandemonium, Macrocosm au sayansi ya pili kwa vile ina majina mengi. Nilikuwa katibu wa Lusifa, nilikuwa mpiga mieleka, nilikuwa marabout, daktari wa asili, nilikuwa sehemu ya madhehebu mbalimbali. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba bila Yesu sisi si kitu, na hatuwezi kufanya lolote bila yeye. Kumwamini na kuwa na Yesu ni jambo bora zaidi linalowapata wanadamu. Dunia iko katika machafuko kamili. Watu wamezama kwenye ujinga na hawajui kinachoendelea. Inatia uchungu kuona watu na mataifa yakitenda kwa ujinga. Nilipitia mengi na niliona mengi katika ufalme wa Infero na katika ujuzi mdogo niliyojilimbikizia. Huwa naumia kuona ulimwengu na umati wa watu katika mataifa ya dunia wakitenda kwa ujinga. Nazungumzia umati wa watu wanaozingatia mazoea, desturi, mila ambazo ni za kishetani na wameshindwa kutambua maana na matokeo katika maisha yao. Wanashindwa kuelewa kwamba kushika mila na desturi ni sawa na kuabudu pepo. Tarehe 31 Oktoba inaadhimishwa kama Halloween. Kwa kweli nilikuwa nikijiunga na kuhudhuria kusanyiko na kongamano la kitaifa pamoja na washetani, mapepo, malaika walioanguka kwenye sayari ya pili katika Pandemonium au ufalme wa Abracadabra wa Lusifa. Madhumuni ya mkusanyiko huu wa ulimwengu wa cosmic au Pandemonium ni sherehe ya Uruki ya kiroho au malaika aliyeanguka anayeitwa Samhain. Yeye ndiye uweza unaounganisha waliokufa na walio hai. Kwa kweli, katika mikusanyiko hii ya kila mwaka niliona viongozi mashuhuri, watu wa tabaka la juu la dunia, wakuu, wafalme, familia za kifalme, watu mashuhuri na tabaka la juu la ustaarabu wa kibinadamu. Nilikutana na wanasiasa, viongozi wa biashara na fedha, wakiwemo wanamuziki na watu wakubwa. Niliona nyota, wanasayansi, watu ambao tayari wamekufa, wakijiunga nasi, wanaishi katika kusanyiko hili kwa heshima ya malaika huyu aliyeanguka. Samonius ndiye miungu wa zamani ambaye huwapata watu walio hai katika agano la wafu. Chombo kiovu kiitwacho Samonius pia ndicho kinachoadhimishwa na kuheshimiwa katika sikukuu ya Kikatoliki ya siku ya watakatifu wote. Wanajiita sherehe kwa heshima ya watakatifu wote, lakini kwa kweli ni sikukuu ya wafu kwa heshima ya Samhain na Samonius. Watakatifu hawa si watakatifu, bali ni watu waliokufa. Siku hii ya watakatifu wote inahusu kukusanywa kwa wanadamu walio hai na wafu kwa ajili ya heshima ya Samonia. Samhain iliyoanguka ambayo hutukuzwa mnamo Oktoba 31 katika Halloween ni chombo kile katika sherehe ya Kikatoliki ya siku ya watakatifu wote, umoja wa wafu na walio hai pamoja na watakatifu wote ambao si watakatifu waliotangazwa kuwa watakatifu, bali wote wako tayari wamekufa. Hakuna maelewano kati ya wafu na walio hai. Mungu hakupendezwa kwamba Sauli alitafuta shauri kwa mchawi wa Endori ili kumwita roho aliyekufa wa Samueli. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 hadi wa 13. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu ologaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Kuna kalenda ya kila mwaka iliyowekwa wakfu ya miaka iliyopita kwa sikukuu na sherehe katika ufalme wa Lusifa ambao huhudhuriwa na wasomi na wenye nguvu wa dunia hii. Sherehe na mikusanyiko hii huambatana na dhabihu za kibinadamu na kuharakishwa kwa shughuli za kipepo duniani, kwani damu ya binadamu lazima imwagike duniani kwa heshima ya malaika walioanguka ili kuadhimishwa. Cha kusikitisha ni kwamba wanadamu husherehekea sherehe hizi duniani bila kujua hasa zinahusu nini, lakini katika ulimwengu wa giza tulikuwa tukiadhimisha kila mwaka malaika walioanguka mnamo tarehe 6 Januari, siku ya Kanivali, ambayo ina maana ya kuondolewa kwa mwili. Matukio haya katika ufalme wa giza yalihudhuriwa na wasomi wanaowatazama kwenye television, watu wa vyeo na tabaka la juu la jamii ya wanadamu. Hata hivyo, umati wa watu wasio na ujuzi katika mataifa hutia ndani yake wanaojiita Wakristo wanashiriki katika ibada ya miungu hiyo ya kale kwa kuadhimisha sikukuu hizi. Tulikuwa tunasherehekea Oktoba 31 kwa Samunius. Tulikuwa tunasherehekea tarehe 25 Disemba kwa Sol Invictus. Wapendwa, nataka msiwe wajinga kwa sababu katika ufalme wa Lusifa tulikuwa na kalenda ya kila mwaka ya sherehe na karamu. Mmoja wao alikuwa kwa heshima malaika aliyeanguka ambaye ni mungu wa kale aitwaye Sol Invictus. Tulikuwa tukikusanyika katika sherehe kila mwaka mnamo tarehe 25 Disemba na malaika huyo alianguka aitwaye mungu wa jua bila kushindwa kwa heshima yake. Sol Invictus, jua lisiloshinda, alikuwa mungu jua rasmi wa milki ya Roma ya baadaye na mlinzi wa askari. Mnamo tarehe 25 Disemba 274, mfalme wa Kirumi Aurelian alifanya kuwa ibada rasmi pamoja na madhehebu ya jadi ya Kirumi. Wasomi hawakubaliani kuhusu ikiwa mungu mpya ulikuwa uanzishwaji upya wa ibada ya kale ya Kilatini ya Sol, ufufuo wa ibada wa Elagabalus au mpya kabisa. Mungu huyo alipendelewa na maliki baada ya Aurelian alionekana kwenye sarafu hizo hadi sehemu ya tatu ya mwisho ya utawala wa Konstantino wa kwanza. Maandishi ya mwisho yanayorejelea Sol Invictus yalianza 387 BK na kulikuwa na waabudu wa kutosha katika karne ya tano hivi kwamba Mkristo mwanatheolojia Agostino aliona ni lazima kuhubiri dhidi yao. Ninawasihi sana Wakristo waamke na kutoshiriki katika matendo ya kipagani yatakayowaunganisha na mapepo na kufungua mlango kwa ajili ya ufalme wa adui. Katika ufalme wa giza, kila idara na kila sherehe ya kishetani inawakilishwa na pentacles, na kuna mila, desturi na vyombo vilivyotengwa kwa ajili yake. Pentacle ni pumbao linalotumiwa katika uhamasishaji wa kichawi. Kwa ujumla hutengenezwa kwa ngozi, karatasi au chuma, ambayo ishara ya roho au nishati inayotolewa na mara nyingi huvaliwa shingoni au kuwekwa ndani ya pembe tatu ya evocation. Alama za kinga zinazoweza pia kujumuishwa, moja ya kawaida ikiwa aina ya alama sita za muhuri wa Suleimani iliyoitwa Pentacle ya Suleimani au Pentacle ya Suleimani. Aina nyingi za Pentacle zinaweza kupatikana katika Grimoires ya kichawi wa Solomoni. Pia hutumiwa katika mila za kichawi za New Pagan kama vile Wicca pamoja na aina nyingine za kichawi. Ninataka kukukumbusha kwamba mti wa Krismasi ni Pentacle kwa Sol Invictus, mungu wa jua. Nakumbuka baada ya kumtolea Lusifa dhabihu nyingi za wanadamu kwa Kwa kuwa aliridhika nami, ilitubidi tusafiri hadi kwenye makazi yake katika Bahari Nyekundu. Niliona kwamba tulikuwa tukiruka katika anga na juu tulizunguka eneo la bahari. Nilikuwa nikiona taa nyingi nyekundu zikiwaka katika nyumba za watu. Hii ni muhimu kwa Wakristo na nyumba zao, kwa sababu ikiwa kuna vitu au mali za kishetani katika maisha yao au ndani ya nyumba zao, hizi zitampa haki ya kisheria ya kupeleka pepo ndani ya nyumba huko ndani ya maisha yao. Kila mali ya shetani ndani ya nyumba yako na maisha yako yatamulika taa nyekundu katika ulimwengu wa roho, na pepo wakiona miale hii mekundu wanajua kuwa kuna uhalali wa kufanya kazi ndani ya nyumba yako, kwa sababu mali zao ziko ndani ya nyumba yako au katika maisha yako. Usiku huo nilipokuwa nikiruka na Lusifa kuzunguka bahari ya Shamu, niliona kwamba nyumba nyingi zilikuwa zikimulika kwa sababu ya miti ya Krismasi ndani yake. Miti hii ya Krismasi ilikuwa Pentacles kwa Sol Invictus na sifa za ufalme wa giza. Sifa za ufalme wa giza zinaweza kuwa vitu vya pornografia kwenye kompyuta yako, vitu vyenye mapepo, miti ya Krismasi. Wakristo wanapaswa kusafisha nyumba zao kutoka kwa vitu vya kishetani kwa sababu wao hufungua mlango kwa ajili ya mapepo. Ninataka ujue nyakati hizo zinazohusiana na likizo na mikusanyiko ya kipagani katika ufalme wa Lusifa. Ni sifa ya dhabihu na kifo cha mwanadamu. Iwe ni Halloween, Krismasi, mwaka mpya, Carnival, Pasaka, sababu malaika hawa walioanguka daima wanadai damu ya mwanadamu. Kila kitu au kila hatua ya shetani siku zote inahusu kumwaga damu ya binadamu. Krismasi si kuzaliwa kwa Yesu, bali ni sherehe ya kuzaliwa upya kwa Mungu wa jua, au zawadi zote ambazo wanadamu hupeana katika Krismasi ni kwa ajili ya heshima ya Sol Invictus. Sherehe ya Krismas ni lango la mapepo kuingia na kudhibiti maisha ya wale wanaoishirikia. Yeremia 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Enyi nyumba ya Israeli, lisikilieni neno waambialo Bwana. Bwana asema hivi: msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni. Maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo, maana desturi za watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, na kazi ya mikono ya fundi na shoka. Huupamba kwa fedha na dhahabu, huukaza kwa misumari na nyundo, usitikisike. Mfano wao ni mfano wa mtende, kazi ya cherehani. Hawasemi, hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiwaogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Jambo la uchungu ni kwamba wachungaji wasiojua wataweka mti huo Krismasi kanisani. Matokeo yake, waumini watakuwa wanakula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ninakushauri usiseme Krismasi njema, kwani hii ni ibada ya Mungu jua. Mpendwa, leo kuna Wakristo wanaohudhuria sherehe za Carnival. Acha nikwambie, kama Mkristo wa zamani, ufalme wa kidunia unahusu sherehe, kanivali na mikusanyiko. Kuna kanivali moja baada ya nyingine katika ufalme wa Lusifa, na zinaambatana na mazoea ya ngono kama karamu ya ulevi na heshima ya malaika walioanguka. Jina la Easter lenyewe si la Kikristo, bali ni la kipagani, mungu wa kike wa Anglo-Saxon wa majira ya kuchipua, ambaye sherehe ya masika ilifanywa kila mwaka. Ni kutokana na sikukuu hii ya kipagani ambapo baadhi ya desturi zetu za Pasaka zimetoka. Katika Babeli, mungu wa kike wa majira ya kuchipua aliitwa Ishtar. Alitambuliwa na sayari ya Zuhura, ambaye kwa sababu inachomoza kabla ya jua au kutua baada yake, isionekane kupenda nuru. Hii ina maana kwamba Zuhura anampenda mungu wa jua. Huko Foinike alikuwa Astarte, huko Ugiriki Eostre, inahusiana na kazi ya Kigiriki Eos, alfajiri, na huko Ujerumani Ostara. Hili linatokana na neno la Kijerumani Ost au mashariki, ambalo ni mwelekeo wa mapambazuko. Kama tulivyoona, majina mengi yanaweza kubadilishana kwa Pasaka inayojulikana zaidi. Wapagani kwa kawaida hutumia majina mengi tofauti kwa mungu mmoja au mungu wa kike. Nimrod, mtu wa Biblia aliyejenga mji wa Babeli, Mwanzo mlango wa 10 mstari wa 8 hadi wa 10.
Kushi akamzaa Nimrod, akazaa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrod, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake alikuwa Babeli wa Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.